How are the signs to Sunday law now? Kwa hii dunia ishara gani inaonyesha kwamba hii maneno ya Biblia ni ya kweli? Bible prophecy actually predicts the passing of national Sunday law in America and subsequently in other nations across the world. Biblia kabisa imetabiri kwamba kutakuwa na kupitishwa na sheria ya Jumapili, kwa sheria ya Jumapili katika Marekani, Amerika. Amerika ndio wataanza kuipitisha, wataanza kuiongelea ongelea. Alafu Amerika tu haitaachwa nyuma, mataifa mengine yote yataanza kuifata. Mbona Amerika? Maana Amerika ni superpower. Alafu mataifa mengine zingine pia tutasikia wakiongea ongea. Sikia, now if what we have studied from the Bible today is true, then somehow we should be seeing a push for Sunday legislation in America and other nations around the world. Kwamba kama kweli kile ambacho tumesoma katika Biblia siku ya leo ni kweli, tunafaa tuwe tunaona kwamba ni siku za mwisho, na kama ni siku za mwisho tunaziishi, tunafaa tuwe tunaona basi kama watu mataifa mengi yanajaribu kusukuma ibada ya Jumapili, watu wapumzike Jumapili pamoja na Amerika yenyewe. Hebu tuangalie kama ni kweli. At this point, I want us to check some of the evidence in relation to Sunday legislation across the world. Nataka sasa tuanze kuangalia vitu ambazo zinaonyesha Jumapili, watu wanahitaji Jumapili sana dunia nzima. Nitakuchezea clips fulani hapa.
To protect the Sunday as a common day off is especially important for our societies, for the social cohesion.
Private life and work life. This must stop. We need to give a clear boundary. And this is why we must support a work-free Sunday.
I encourage all stakeholders to jointly continue our efforts to turn the idea of a synchronized day of rest into reality.
To one day when free Sundays will become in the entire EU reality.
Have you heard about the growing push for a Sunday law? The prophecy about a Sunday law is not just a distant possibility, it's becoming a reality. It's starting to happen. Lawmakers across Europe are working to make Sunday a day off for everyone.
Umeona hapo? Wengi wanataka nini? Jumapili. Tuangalie katika magazeti. Gazeti la kwanza. Hii ni kitabu inaitwa Destiny Publication. Hii ni gazeti. Special Alert number 43, July 1893. Mwaka wa 1893 gazeti Amerika iliandikwa ambayo inasema hivi: Because Sunday is the Sabbath of majority in our land, USA, and has been nationally established as the day of worship, it is the day all should be compelled to observe as Lord's Day. We further emphasize that it becomes the duty of the government to enforce the observation of the day. Pause. Nifafanue vizuri kwa Kiswahili, maana wengi wamefanua kwa Kiingereza lakini hawajaeleza wale ambao wanasikia Kiswahili. Sikia kwamba kwa sababu Jumapili ni sabato ya watu wengi Amerika, Marekani, na katika taifa imekuwa kama siku ya ibada, imepitishwa kama siku ya ibada. Ni siku ambayo watu wote wanafaa kulazimishwa kuishika kama siku ya Bwana. Zaidi tunafaa kusisitiza kwamba iwe duty, iwe jukumu la serikali kuilazimisha watu waishike hiyo siku, kuhakikisha, kuenforce, kuhakikisha hiyo siku imefanya. Umeona evidence Amerika? Na hiyo ni mwaka gani? 1983. Na Biblia ilitabiri mwaka gani? Kitambo, wakati wa John. Umeona imeanza kutimia. Wengi wanasema SDA wanadanganya watu, wanaleta divisions. Sio divisions. Kama kulikuwa na mtu angeleta divisions ingekuwa ni John mwenye aliandika hii unabii. Sio division. Mungu anapenda watu Najaribu kuambia watu ni vita vya kiroho, si vita vya kimwili. Ukiona umekasirika, umechukulia kama vita za kimwili. Ukichukulia hili jambo kama vita vya kiroho, ni shetani na Mungu wanafanya vita. Nani ndio anafaa kuchukua mamlaka kwa hii dunia? Ungejua nani anafaa kuabudiwa. Evidence ya pili. Germany plans to make Sunday the official day of rest for the EC 320 million citizens. Daily Telegraph, London, September 29, 1990. Sasa ilipofika mwaka wa 1990, America ilianza 1983. Mwaka wa 1990, German nao wakaanza kupanga kwamba Sunday iwe official day of rest kwa citizens wote, wa raia wote. Umeona sasa? Soma hili, Google hii gazeti Daily Telegraph, London, September 29, 1990. Evidence ya hiyo ni Germany, eh? Wote wanataka Jumapili. Mbona isikuwe Ijumaa ama Jumamosi ama Jumatatu? Mbona wanataka Jumapili? Nitakueleza. Evidence number 3. Pope Francis has lamented the abandoning of the traditionally Christian practice of not working on Sundays, saying it has a negative impact on families and friends. No work Sundays good, not just for faithful. Kumbe Papa Francis naye ambayo tunaongelea kama mnyama kwamba yani system ako katika system ya mnyama, ye mwenyewe si mnyama, lakini hiyo system ya uongozi wao ya upapa ndio mnyama wa Revelation 13, kwamba anasema kwamba anahuzunika, anaomboleza maana watu wameacha ibada siku ya Jumapili, wanafanya kazi Jumapili, kwamba inaleta ubaya katika marafiki na familia. Pia yeye anataka siku gani? Jumapili. Mbona si Jumamosi? Mbona si siku ingine? Maana walibadilisha, ni alama yao ya mamlaka. Evidence ya 4. April 1st, 1997. 1997, ilipofika 1997, Pakistan, a nation of 120 million Muslims, altered its rest day from Friday to Sunday. Pause. Umeelewa? Lakini at Pakistan, nchi ya Waislamu milioni 120, walibadilisha siku yao ya ibada kutoka si siku ya ibada, samahani, siku ya kupumzika. Unajua kuna siku ya ibada na ya kupumzika. Wanaendelea kufanya ibada Ijumaa, lakini kupumzika tu dunia nzima, wao tu wanapumzika bila kazi kama weekend. Walibadilisha, hawakuwa nayo, lakini wakabadilisha ikaja Sunday. Hiyo ni 1997, gazeti ya Pakistan inaitwa Deccan Herald, April 2nd, 1997. Sio mimi huyo. Google hiyo gazeti utaona. Maana utakuja sema, hey, mimi nataka ujiulize swali, mbona kila mtu anataka Jumapili? Sikia. Passing of national Sunday laws across the globe is just on the horizon. World leaders are only waiting for the right major crisis to legislate and enforce it. Kwamba kupitishwa kwa sheria za Jumapili katika kila taifa tunaanza kuiona tu hapa angani. Na viongozi wa kila taifa wanangoja tu right major crisis, kwamba wanangoja janga kubwa ambayo ni the right one, janga ambalo itakuwa mzuri, ambayo itasaidia kupitisha Jumapili. Na janga yenyewe ikifanyika, wataipitisha. Siku walijaribu kuleta corona, wakaunda corona, wakaona kama itasaidia watu kupitisha alama mnyama, ikashindwa, Mungu akaikinga. Wanangoja tu janga fulani itokelezee. Hebu tuangalie mtu fulani kutoka Amerika. From David Rockefeller, we read the following sobering words that come to support this important point. This present world of opportunity, during which a truly peaceful and interdependent world order might be built, will not be open for too long.
We are on the verge of a global transformation. What we all need is the right major crisis, and then the nations will accept the new world order. Pause. Anasema vipi? Kwamba mataifa yanangoja tu janga kubwa la kweli, the right one. Alafu dunia nzima mataifa yatapitisha new world order, mfumo mpya wa uongozi ambao kutakuwa na dini moja, serikali moja, currency moja, karibu kila kitu kitakuwa moja. Hiyo inaitwa new world order. World leaders are only waiting for the right major crisis to legislate and enforce new world order, where every person will be compelled to rest and keep Sunday holy. Umesikia? Watu wanataka tu mfumo mmoja, wanangoja tu janga kubwa moja itokelezee na watu wote watalazimishwa kufata new world order, ambapo kila mtu atalazimishwa kupumzika, wala si kupumzika peke yake, bali kukeep Sunday holy, kushika Sabato kitakatifu, Jumapili kitakatifu. Samahani. Climate change. Mimi kulingana na research yangu, climate change one of the right major crisis, kwamba janga ambazo watu wanaitafuta ili wapitishe Sunday law, kuna ile imeanza kutokelezea siku hizi, inaitwa climate change. Climate change ni yani uchafuzi wa mazingira na hali ya anga imeharibika. Yani climate, si lugha mzuri ya kusema kwa Kiswahili ni gani? Climate change, uchafuzi wa hali ya hewa ama badiliko la hali ya hewa. Yes, nimepata hiyo term ambayo saizi kila taifa inaongelea, hata UN, United Nations inaongelea sana, na naona mi kwa akili yangu naona hii inaweza kuwa janga kubwa ambao watu wanaingojea ili kupitisha Sunday law. Mbona niseme hivyo? Sikia. Within the last decade, several voices have been echoing the call for the world to take action to reverse the growing deteriorating condition of the world's climate and general environment. Kwamba miaka chache zilizopita sauti nyingi zimekuwa zikilia kwamba dunia inafaa kuchukua kazi, jukumu ya kureverse, kurejesha, ya kurudisha nyuma uharibifu wa hali ya hewa ama hali ya anga na mazingira yetu. Even though several are the voices that have called for climate emergency action across the world in recent times, it is clear that the promotion from the end of the papacy has carried more weight than all other activists on climate change. Pause. Naomba uelewe hii statement kwamba ingawaje sauti nyingi sana duniani zimelia watu wasaidie climate iwe sawa dunia nzima, lakini nguvu kubwa sana, uzito sana umebebwa na upapa, kwamba wale ambao wamesisitiza sana kuliko activist wengine ni wapapa. Upapa ndio unaongelea sana, na wanasema mambo yafuatayo. Nitakuja nikuonyeshe. The issue is that within the climate change propaganda is Papacy's Sunday rest and worship agenda, which is clearly against the precepts of the Holy Scriptures, Exodus 20 verse 8 to 11. Kwamba ishu kubwa ile ambayo iko ndani sana kwa climate change ni agenda ya Papa ya kuweka Jumapili kama siku ya kupumzika na ibada. Kwamba Papa akiendelea kusisitiza watu watengeneze climate change, ye lengo lake kwa akili yake anataka ajenda yake ya Jumapili kuheshimiwa itimie. Jumapili kama siku ya kupumzika na siku ya ibada. Anataka ipimia kile ambacho ni kinyume cha Biblia kabisa.
Kupumzika si mbaya, lakini ibada hiyo siku, kuacha Jumamosi kwenda Jumapili, kufanya kazi Jumamosi siku ya Sabato ya Mungu na kwenda Jumapili ndio inakuwa dhambi. Jumapili, kuabudu Mungu Jumapili, naomba niweke clear, kuabudu Mungu Jumapili sio dhambi. Dhambi ni kuvunja Sabato. Ukivunja Sabato ya Mungu ya siku ya saba na uabudu Jumapili peke yake, hayo ndio itakuwa dhambi. Dhambi ni gani? Umevunja amri ya Sabato. Na hiyo ndio Papa anataka sana. You may ask how? Well, let's first get into Pope Francis encyclical or a letter on climate change that is titled Laudato Si, to see what is there in relation to Sunday law issue. From Laudato Si, page 237, we read the following in relation to Sunday rest. Kwamba unaweza shangaa ni vitu gani naongelea. Tuangalie kitabu cha Pope ambacho leta fulani, barua ambayo aliandika kuhusiana na climate change. Anasema hivi, ukurasa fulani hapo wa 237 anasema hivi: Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heals our relationship with God, ourselves, with others, and the world. It is Sunday protects it Sunday protects human action from becoming empty activism. It, Sunday, also prevents that unfettered greed and a sense of isolation which make us seek personal gain to the detriment of all else. The law of weekly rest forbade work on seventh day. Rest opens our eyes to the larger picture and gives us renewed sensitivity to the rights of others. And so the day of rest centered on the Eucharist sheds its light on the whole week and motivates us to greater concern for nature and the poor. Pause. Kulingana na hapo umeelewa kitu gani? Pope anasema kwamba yeye anaongelea kuhusiana na climate change. Na kwa hiyo barua yake, na amekuwa akisomea United Nations, wa viongozi wa United Nations wa mataifa yote, amekuwa akiambia watu kwamba Jumapili iwe siku ya kupumzika, isaidie nature yetu, climate. Siku moja iwe siku tu ya kupumzika bila kuendesha magari, uchafuzi wa mazingira utapungua, makampuni haitafunguliwa, watu wote wapumzike siku moja. Na amesema hiyo siku iwe Jumapili. Swali langu ni kwamba hiyo si mbaya, kuokoa climate si mbaya, lakini mbona yeye anasisitiza iwe Jumapili? Nitakuja nikuonyeshe ajenda ya Pope. Nikwambia anatumiwa na nguvu ya giza na hutaki kuelewa vizuri. Sikia, nikueleze sasa, ni vita vya kiroho. UN Chief hails Papal encyclical spotlighting climate change as critical moral issue. Kwamba Chief wa United Nations, Umoja wa Mataifa, kiongozi wao mkubwa Chief, aliposoma hii barua ya Papa aliipongeza kwamba ni nzuri sana kwa kusaidia climate. Umeona penye dunia inaelekea sasa? Umeanza kuiona kwamba hii utabiri wa alama ya juma, alama ya mnyama ama Sunday law, sherehe ya Jumapili inaendelea kutimia. Endelea kusikia. I thank deeply. UN Chief welcomes encyclical by Pope Francis calling for swift action on climate change. Anasema kwamba huyu ni UN Chief anaendelea kupongeza Pope kwa vitu ambacho anafanya kusaidia climate. Na kuna ingine hapa nasema world leaders in 2024 G7 meeting, juzi 2024, proposed Earth Sabbath. Pope Francis was invited for the first time. Kwamba juzi kumekuwa na Earth Sabbath.
Agenda will cover critical topics like stability in the Indo-Pacific region, cybersecurity, and the responsible development of artificial intelligence.
Sijui kama unaona, nataka nikuonyeshe hiyo video uone vizuri.
One of the most significant proposals should be the introduction of a weekly Earth Sabbath to combat climate change and promote environmental stewardship.
Sikia kwa makini.
The weekly Earth Sabbath aims to establish a global day of rest and reflection on environmental sustainability, raising awareness and inspiring collective action. By championing the weekly Earth Sabbath, Italy would position itself as a leader in international diplomacy and environmental sustainability on the global stage. The 2024 G7 Summit and the weekly Earth Sabbath proposal could present a unique opportunity to address pressing global challenges and foster international cooperation. We need protesters in Italy to act now as a voice for a weekly Earth Sabbath. By bringing together world leaders and engaging the global community, this summit has the power to drive meaningful change and shape a sustainable future. The 2024 G7 Summit in Italy represents a pivotal moment in our collective journey towards a
Umesikia hapo? Amesema Earth Sabbath.
Pope Francis meeting with world leaders at the G7 summit.
Hiyo iko katika YouTube, pata muda Google.
It's first for a pope to attend the group's event.
Hapo ndo maneno imefikia.
President Biden shook the Pope's hand in southern
Kama Pope Francis aliitwa June mwezi wa 6 in the city of Fasano in Apulia, Italy. Hata president wetu wa Kenya Ruto alikuwa kwa hiyo meeting. Utapata Pope ndo huyo. Pope ndo huyo sasa aliattend hiyo meeting. Alipofika katika huo mkutano, President Ruto also attended. Rais wetu Ruto alikuwa ndio huyo anaongea na Pope. Unaona? Sijui walikuwa wakiongelea nini, lakini natumai si maneno mabaya. Lakini pia anafaa kufahamu kwamba Ufunuo 13:1 unasema kwamba huyo ndio mnyama ambaye ataleta alama yake na atatumia tu hao viongozi kupitisha alama yake. Simuona huyo jamaa pia alikuwa speaker ule. Ushaona? So acha nikupie evidence ingine ya Sunday law. Heat wave forces Iran to implement nationwide shutdown on Sunday. Pause. Umesikia? Eti hali ya joto imelazimu nchi ya Waislamu kuimplement, kuiweka katika kazi shutdown, nationwide shutdown on Sunday. Kwamba Iran saizi juzi tarehe, angalia hapo juu, tarehe 10, tarehe 27 Julai mwezi wa 7 2024 saa 5:38 Iran walilazimisha, waliweka sheria kwamba nchi yao ipumzike siku ya Jumapili, shutdown ama lockdown. Jumapili hakuna kutembea. Na ni nchi ya Waislamu. Swali, mbona wangeweka Friday? Mbona si Saturday? Mbona si siku ingine yoyote? Ujiulize pia hilo swali. Aha. Sikia, napomalizia malizia, sikia hapa. Mark of the beast is very near than we think. Alama ya mnyama inakaribia sana kuliko jinsi tunavyofikiria. Beloved, I could go on and on and on with more evidence in relation to this topic, but I believe that the Lord is able to grant you understanding with what I have given you in this study. Today, by God's grace, I have tried to prove to you that the passing of national Sunday rest laws across the globe is just on the horizon, very near. Nimejaribu kuonyesha kwamba kupitishwa kwa Jumapili imekuwa karibu sana. World leaders are only waiting for the right major crisis to legislate and enforce a new world order where every person will be compelled to rest and keep Sunday holy. Now, when it happens, niko na swali kwako. Now when it happens, where will you stand? Itakapotukia nchi yote inalazimisha watu wapumzike siku ya Jumapili, utasimama wapi? Will you love God enough to keep his commandments, including the seventh day Sabbath? Utampenda Mungu sana hadi kushika amri zake, ikiwemo Sabato ya siku ya saba? Maana Yesu anasema katika Luka 14:15 kwamba ukinipenda Utazishika amri zangu. Utampenda Mungu je na kushika amri yake ikiwemo Sabato? Or will you embrace Sunday and thus receive the mark of the beast? Ama utakumbatia Jumapili na kupokea alama ya mnyama? The choice is in your hands. Uamuzi wapenda, siwezi kukulazimisha, siwezi kukuamulia. Uamuzi umo mikononi mwako. However, it is my prayer that the Lord will strengthen you so you can choose to obey him today instead of following the traditions and the decrees of man. Lakini ni ombi langu kwamba Mungu akupe nguvu ili upate kuchagua kumtii Mungu kuliko kutii traditions na decrees ya wanadamu. Nataka nifanye wito wa kipekee. Dear brethren, we need abide in Christ and obtain his righteousness by faith. Only he can be able to abide us, to hide us under his wings in the times of trouble. Tunafaa kukaa ndani ya Kristo na kuchukua utakatifu wake ama haki yake. Hivyo tu ndo tutawezwa kufichwa chini ya mbawa wakati wa taabu. Tanificha, tanificha mbawani mwake Mungu. Psalms 91 verse 1 to 2. Let's pray. Our Father in heaven, your children have heard your voice. It has been a lengthy study. And I know some of the people have studied and have got discouraged on the way. But it is the truth. And that's what Satan loves so much. That people should love other things more than your word. People should see the studies linked more than seeing importance of studying it. Please forgive us. Strengthen us so that we can stand in that day when the mark of the beast will be announced worldwide. Keep your promise of preserving us, protecting us in the time of trouble. Clothe us with your righteousness. With repentance we come unto you. Please forgive us and help us in this journey, O Lord. I know soon we are about to get to heaven. Soon you are about to come to take us to heaven. Please, God, don't leave us. Take us to heaven where there is joy. Let us not go to hell where there is be burning. Help us to go to heaven to stay with you. Strengthen us, O Lord. Forgive our sins. O God, there is none like you. Help the listener to make the right decision. If there is anyone who has been angered with this study, please remove the anger. Let it be convincing study. Let many people study this study. Let this video go viral so that people can be saved. Thanks because you have heard our prayers. In Jesus' name, amen. Mbarikiwe, mbarikiwe. Subscribe kwa hii channel kuendelea kupata mafundisho zaidi. Barikiwa sana. Na share hii video, like pia comment.
Ya Jumapili.
Sema mawazo yako ni gani. Barikiwa, Mungu akubariki. Bye.
Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda.